Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aendelea kuwasihi Watanzania kudumisha amani, upendo, ustahimilivu na mshikamano wa kitaifa. Na katika michezo, viongozi wa vilabu vya michezo nchini wahimizwa kulipa ada zao za mwaka ili kuvipa uhai vyama na maendeleo ya michezo husika kitaifa na kimataifa. Habari za asubuhi watazamaji wetu, karibuni kwenye kipindi cha Asubuhi Njema ambapo tunakuwa na taarifa ya habari na baada ya hapo tunapata fursa ya kuangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Jina langu ni Dorcas Ramos na tunaianza taarifa yetu ya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kuwasihi Watanzania kushikilia msimamo wa kuliombea taifa ili amani, upendo, ustahimilivu na mshikamano viendelee kudumu. Tupate taarifa zaidi.
Wito huo wa Mheshimiwa Rais Samia umewasilishwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba katika ibada ya Jumapili katika Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, usharika wa Kisasa mkoani Dodoma.
Nikuombe upokee salamu za Mheshimiwa Rais, wewe pamoja na washirika wa Kisasa. Mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan anawasalimia sana, anawasalimia sana wanausharika wa Kisasa pamoja na diocese kwa ujumla. Yuko pamoja nanyi na rai yake ni kwa Watanzania wote kuiombea nchi yetu kuwa wamoja na kuomba amani katika taifa letu. Mheshimiwa Baba Askofu, ni dhahiri kwamba pasipo amani hatuwezi kutekeleza majukumu mengine yeyote yale. Pasipo amani hatuwezi hata kuendesha ibada. Kwa hiyo ni wajibu wa kila Mtanzania tuendelee kumtanguliza Mungu, tuendelee kuiombea nchi yetu ili iweze kuwa na amani. Pakiwa na amani, tunaweza kutekeleza yale yaliyo matarajio yetu. Tunaweza hata kutatua yale tunayoyaona kuwa ni magumu huku tukimtanguliza Mungu.
Tukutakie kila la heri. Tuombe Mungu akutie nguvu, na sisi tuko pamoja nawe kumwomba Mungu akusaidie kazi yako iwe nyepesi na Mungu akuongoze. Kumbuka tu, naomba sana jambo hili, swala la maombi liwe kwako kipaumbele wakati unapoanza majukumu yako.
Viongozi wengine waliohudhuria ibada hiyo ni pamoja na Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daniel Sillo, mbunge wa Kilolo Rita Kabati, mbunge wa Simanjiro James Ole Millya, mbunge wa viti maalumu Balozi Dr. Pindi Chana, mbunge wa Itigi Yohana Msita na mbunge wa Kalenga Jackson Kiswaga. Ezekiel Mwambopo, Channel 10.
Na wakati huo huo, waumini wa dini ya Kiislamu wamekumbushwa kuendelea kuheshimu na kutii mamlaka ya serikali iliyowekwa kwa mujibu wa sheria kama inavyoelekezwa katika mafundisho ya vitabu vitakatifu vya dini hiyo.
Akitoa nasaha hizo katika msikiti wa Gaddafi jijini Dodoma, Shehe wa mkoa wa Dodoma Bwana Mustafa Shaban amesema.
Tunatakiwa tuheshimu mamlaka na yale maagizo yote wanaoyaagiza viongozi wetu waliopo kwenye mamlaka hayo kwa mujibu wa katiba yetu. Basi ni vyema sisi kama raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa yale yote wanayotuamrisha tuyafanye, isiwe yale ambayo yenye kumuudhi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yale yote wanayotukataza kama viongozi wetu wa juu, sisi raia ni jukumu letu kukatazika.
Kwa upande wake, Ibrahim Kisimbo, muumini wa dini hiyo, pamoja na Haruna Kamwelwe wanatoa wito kwa viongozi wa dini nchini kuepuka kuchanganya masuala ya dini na siasa.
Viongozi wengi wa dini wanaingiza dini ndani yake ni siasa. Hiyo ni sehemu mojawapo ya kuvuruga amani ya Tanzania. Kwa hiyo ni wasii ndugu zangu wa Tanzania kwa pamoja, na mimi nikiwa muumini wa Kiislamu, tudumishe amani katika nchi yetu. Amani hii tuliokuwa nayo katika nchi yetu ni tunu, ni dhahabu ambayo inatakiwa ilindwe kwa namna moja ama nyingine, ili kuendeleza vizazi vyetu vinavyokuja wakute tunu hii ya amani ipo vile vile kama tulivyoachiwa.
Dini ndio inaleta amani, kwa sababu kule madrasa, kule makanisani watu wanajifunza juu ya kumcha Mwenyezi Mungu, na hii inaleta ustaarabu, na msingi wa amani ni haki. Watu kama wanafanyana haki, basi amani inakuwepo.
Kutoka Dodoma, Roda Simba, Channel 10.
Wakazi wa kijiji cha Mtunguru katika halmashauri ya wilaya ya Newala mkoani Mtwara wameeleza kuwa kitendo cha serikali kujenga shule ya sekondari ya kata ya Mtundugulu kumefanya wanafunzi kupenda masomo tofauti na miaka ya nyuma walipokuwa wanakatiza masomo kwa changamoto za kutembea umbali mrefu kufuata shule ilipo. Tupate taarifa zaidi.
Ni wanafunzi wa kidato cha kwanza wa shule ya sekondari Mtunguru iliyopo halmashauri ya wilaya Newala mkoani Mtwara. Wanafunzi hawa wapo na furaha baada ya kuhamishwa kutoka shule ya sekondari Makukwe iliyo mbali na makazi yao. Changamoto za kutembea umbali mrefu wakati wa jua na mvua sasa zimewaisha.
Sasa hivi tunamshukuru Mungu kwa kupata shule ya karibu, maana zamani tulikuwa tunapata umbali mrefu kufika shuleni na pia tulikuwa tunapata tabu sana.
Tulikuwa tunapata changamoto nyingi za masomo, hata wakati wa kurudi kipindi kilikuwa cha mvua, inawezekana njiani wakati mnaenda au mnarudi mkakutana na mvua. Hiyo ni changamoto mojawapo.
Serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ilitoa zaidi ya shilingi milioni 500 kujenga shule ya kata Mtunguru na kumaliza changamoto za wanafunzi wa kata hiyo.
Fedha tulizopokea ni shilingi milioni 560.5 ambazo zilikuja kwa maelekezo ya kujenga shule mpya ya sekondari ya Mtunguru ambayo ina jengo la utawala, madarasa 8, maabara 3, jengo la ICT pamoja na jengo la maktaba na vyoo matundu 10.
Shule hii mpya yenye miundombinu yote muhimu imekuwa kivutio cha wanafunzi kusoma kwa bidii, huku akisema
Haiwezekani mtoto ashinde kumaliza shule.
wazazi wao wanatoa kongole kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Tulikuwa na kiu kubwa ya kupata sekondari kwa sababu sisi kwenye eneo letu ndo tunatoa wanafunzi wengi ambao walikuwa wanasoma kwenye eneo hilo la Mchene. Lakini sasa hivi tumpata sekondari kubwa, ni kitu cha kujivunia na tunampongeza mama kwa kazi kubwa.
Kutoka katika shule ya sekondari Mtunguru iliyopo hapa kijiji cha Mtunguru, halmashauri ya wilaya Newala mkoani Mtwara, Adam Malima, Channel 10.
Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Tanga kimekabidhi fedha kiasi cha shilingi milioni 13 kwa kikundi cha vijana waendesha pikipiki maarufu bodaboda kilichopo wilaya ya Pangani mkoani humo, ikiwa ni hatua ya kuwaunga mkono katika kurejesha mkopo waliopata kupitia fedha za 10% zinazotolewa na halmashauri.
Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga Rajabu Abdalla amekabidhi fedha hizo na kusema kuwa ni sehemu ya kuwaunga mkono vijana kama ambavyo serikali ina mpango chanya kwa rika hilo, huku akipongeza hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan iliyosheheni mwelekeo mpya wa taifa.
Kwenye hotuba ile ameongea mambo mengi kwa mustakabali mzima wa maendeleo ya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Tumekuja kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa hotuba yake kwa vitendo katika hili alilozungumzia kuhusu vijana na maendeleo, vijana na uchumi. Tumeona walipotoka na sasa mahala walipo. Unaona kabisa hapa kuna watu ambao wanafaa kabisa kuwa ni darasa kwa vijana wengine ndani ya mkoa wetu wa Tanga.
Nimeamua kuwaunga mkono kwa kuwalipia miezi 8 yote iliyobakia.
Kikundi cha Hatupoi Group kinatajwa kuwa cha mfano kwa kuwa kimefanikiwa kuchukua na kurejesha fedha za 10% mara kadhaa, ambapo awamu hii wamekopa kiasi cha shilingi milioni 27 na kurejesha milioni 14 ndani ya miezi 8.
Walichukua mkopo wa milioni 27,292,000 na mpaka sasa hivi wamesharejesha takribani milioni 14, wamebakiza milioni 13. Wenyewe hawaangalii mkataba, wanaangalia kile wanachokipata wanarudisha. Na
Pesa hizi zinazotoka za mkopo sio kama ni za bure. Hizi pesa ni kwa ajili ya kurejesha marejesho. Kwa mikopo tunapokopeshwa lazima turejeshe.
Kikundi kimepata mafanikio mbalimbali kupitia utekelezaji wa shughuli zake ikiwemo kutoa ajira za vijana 8 za moja kwa moja. Kufikia sasa tumepata mafunzo ya ujasiriamali, usimamizi wa fedha.
Kutoka Tanga, Rai Kipingu, Channel 10.
Vijana wamesisitizwa kuandaa mikakati thabiti itakayowawezesha kunufaika na fursa mbalimbali zilizoainishwa na Mheshimiwa Rais katika hotuba ya ufunguzi wa Bunge la 13, ikiwemo mikopo itakayowawezesha kujikwamua kiuchumi.
Wito huo umetolewa na mjumbe wa Halmashauri Kuu CCM Taifa anayewakilisha vijana na kuweka wazi dhamira yao ya kuhakikisha kila kijana wa Kitanzania anafikiwa na fursa hizo bila vikwazo.
Fedha hizi wazisimamie kwa mujibu wa utaratibu na sheria ya nchi yetu. Vijana tutengeneze vikundi, tuvisajili kwa mujibu wa sheria, na niwaambie watendaji wa serikalini ambao watakuwa na dhamana ya kuzisimamia fedha hizi, fedha hizi zitolewe bila kuwa na ubaguzi wa aina yoyote ile.
Mtaalamu wa masuala ya uchumi Edward Mlowo amewataka vijana kutenga muda wao kufuatilia fursa hizo ili kujua namna ya kunufaika, huku vijana wakizungumzia matumaini yao juu ya fursa hizo ikiwemo uanzishwaji wa Wizara ya Vijana.
Wakati unajishughulisha, unapambana, unauliza, unasoma, kujua kuna pesa, kuna mitaji, hiyo mitaji inapatikana vipi. Ni lazima ujishughulishe, lazima upambane kupata hizo nafasi na kuona.
Mambo mengi sana ambao sisi kama vijana tulikuwa tunajiuliza tutayasemea wapi. Kupitia hiyo wizara basi tunaweza tukajadili mengi.
Kama wamewezeshwa kwenye kilimo manake au sekta zingine, manake vijana watakuwa wanapambana juu chini kwa ajili ya kuweza kujipatia kipato. Kwa hiyo uchumi wao kama vijana utaongezeka.
Kutoka Dodoma, Leonard Mwacha, Channel 10.
Halmashauri ya wilaya Makete mkoani Njombe imejipanga kuongeza tija na uzalishaji wa kilimo cha viazi mviringo kwa kuweka mkazo kwenye mifumo ya umwagiliaji ili kukabiliana na changamoto ya ukame unaowakumba wakulima wengi. Tupate taarifa zaidi.
Imeelezwa hadi kufikia mwaka wa fedha 2024-2025 zaidi ya shilingi bilioni 1.9 zimekusanywa kupitia ushuru wa viazi, lakini sehemu ya wakulima bado wameshindwa kunufaika kutokana na uhaba wa maji kwenye maeneo ya uzalishaji.
Kwa tunategemea mvua. Kwa hiyo tukipanda mazao yetu tunaweza kukaa labda kwa mwaka mvua ikanyesha kwa upande na upande. Kwa hiyo mazao tunakuwa tunapata kidogo.
Wilaya ya Makete ni moja ya wilaya yenye eneo ambalo limebarikiwa ardhi yenye uwezo mkubwa wa uzalishaji viazi mviringo. Changamoto ya ukosefu wa maji imeendelea kuathiri uzalishaji licha ya juhudi za halmashauri kuboresha kilimo hicho. Kama hapa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Makete Jerry Diamond anafafanua mipango ya halmashauri hiyo katika kuongeza uzalishaji kupitia uboreshaji wa miundombinu ya umwagiliaji.
Tunadhani kwamba tukifanya hivyo, moja, tutakuwa tumewasaidia wananchi wale ambao sasa kwamba changamoto ya kilimo. Kwa mfano sasa hivi tunazungumzia hali ya hewa ya mvua ambayo haieleweki, haitabiriki, lakini tukishakuwa na miradi ya umwagiliaji, maana yake tayari tutakuwa tumempa uhakika yule mwananchi lini alime na yeye mwenyewe anakuwa huru kuchagua wakati wa kufanya kilimo chake. Kwa hiyo tunadhani kwamba mradi huu utakuwa ni wenye tija, lakini pia utaongeza hamasa, utaongeza uzalishaji. Kitakwimu, mwaka jana tumeweza kulima ekari kama hekta 18,000 ambao tulipata tani kama 390 na kitu.
Hatua hii imekuja baada ya wataalamu kutoka bonde la maji la Ziwa Nyasa kufanya utafiti katika vijiji vya Malembuli na Ibaga vilivyopo kata ya Mang'oto kwa lengo la kubaini maeneo ya kuchimba visima.
Hapa tuna zoezi la utafiti wa maji chini ya ardhi. Zoezi linaloendelea hapa Ni utafiti wa maji kwa ajili ya uchimbaji wa visima vya umwagiliaji.
Lakini vile vile tutakuwa na chanzo kimoja ambacho ni chanzo cha maji ya mto, nacho kitasaidia katika kumwagilia kwenye hili eneo.
Kutoka hapa katika chanzo cha maji cha mto Mkenja wilayani Makete mkoani Njombe, ni mimi Michael Patrick.
Na sasa ni habari za michezo, tukieleza kwamba Baraza la Michezo la Taifa limewataka wanachama na viongozi wapya wa shirikisho la Taekwondo kuhakikisha wanalipa ada kwa maendeleo ya mchezo huo na shirikisho ambapo yatawezesha kujiendesha kimafanikio.
Charles Maguzu baada ya kufanyika kwa uchaguzi wa shirikisho hilo, ambapo amesema kuwa uhai wa shirikisho na wanachama ni kulipa ada zao za mwaka ambazo zitasaidia kuendeleza mchezo huo katika nyanja za kitaifa na kimataifa, huku akitoa maagizo ambayo viongozi hao wanatakiwa kwenda kuyatekeleza.
Wanachama wenu ambao ni vilabu, 98% wanakaribia kwenda kufa, kuwa wanachama mfu, kwa sababu hawalipi ada za baraza la michezo, hawalipi ada za shirikisho lenu la taekwondo. Ili uwe hai kwa mujibu wa sheria ya baraza kwa vyama vya michezo, mashirikisho na vilabu, uhai wako ni wewe kujihusisha moja kwa moja na kulipa ada za baraza la michezo za mwaka pamoja na ada za shirikisho ambalo unalitumikia au chama. Kama hufanyi hivyo, wewe ni mwanachama mfu. Ndugu zangu wa taekwondo, mnakaribia kuwa wafu, siku sio nyingi. Sasa naomba mkitoka hapa mkafufuke zaidi, msimame.
Katika hatua nyingine, amewataka kutoa elimu ya maadili kwa wanamichezo wanaocheza mchezo huo ili wasiwe chanzo cha vurugu katika jamii inayowazunguka, huku akiwataka kuhakikisha wanapata wadhamini watakaowezesha kukuza mchezo huo.
Kwa hiyo tuhakikishe tuna train, lakini tunawapa zile ethics. Wanatakiwa kufanya nini, hawatakiwi kufanya nini, si ndio mnaambiwaga? Kwa wale watu muambie kwamba tunakufundisha taekwondo, mchezo wa sanaa mapigano, lakini hili ni mwiko na ni mwiko kweli kweli. Fedha mtazipata kutoka kwenye ada za wanachama, lakini pia nendeni mkaone wafadhili, wadhamini mbalimbali, mzungumze nao. Mkitaka kumwenda kuongea na mfadhili yote ambaye mnadhani anahitaji ubavu wa serikali pembeni, Baraza la Michezo la Taifa tupo.
Itakuwa ni jambo jema hata muhasibu akajaribu kutoa update mweka hazina. Sio lazima tuwe ripoti mwisho wa mwaka.
Hii ni Channel 10 Michezo.
Mwisho wa taarifa yetu ya habari. Baada ya muda mfupi tutapata fursa ya kuangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Endelea kuwa nasi.